Kutoka mjini Mombasa turejee katika kaunti ya Nairobi ambapo waendeshaji wa magari hapa jijini Nairobi.
Alikuwa msomaji wa habari mwenye sauti ya kumtoa nyoka pangoni, bila kusahau unyenyekevu wake uliomfanya kupendwa na watazamaji wake katika muda wa miaka mingi aliyosoma habari kwa lugha ya Kiswahili kwenye runinga ya KTN. Ahmed Darwesh alianza taaluma yake ya wanahabari katika kituo cha Pwani FM kinachomilikiwa na shirika la utangazaji hapa nchini KBC na kisha kuhamia runinga ya KBC Channel 1 ambapo alisoma habari kabla ya kujiunga katika runinga ya KTN. Kifo chake kimewashtua wengi wa watazamaji wake na hata zaidi wanahabari wenzake. Habari kuhusu kifo chake zilisababisha kumiminika kwa jumbe za rambirambi kwenye mtandao wa kijamii. Boni Tunya anasema wakati umewadia. Mwanamume aliyekuwa na maono. Ilikuwa ni heshima kuu kufanya kazi na wewe. Mola aiweke roho yako mahali pema peponi Daru. Ian Wafula anasema alinifanyia mahojiano nilipokuwa mwanafunzi na kuniamini. Alikuwa mcheshi, mwenye kushauri, mjasiri na mwenye utaalamu. Maulana aiweke roho yako mahali pema peponi Ahmed Darwesh. Baraza la vyombo vya habari hapa nchini limesema rambirambi zetu ziendee familia ya marehemu Ahmed Darwesh. Sekta ya vyombo vya habari imempoteza mtaalamu wa maana, mwanamme. Smriti Vidyarthi anasema Rabuka ailaze roho yako mahali pema peponi Ahmed Darwesh. Mungu awape jamaa na marafiki zako nguvu wakati huu wa maombolezi. Darwesh amezikwa leo saa 10 alasiri katika makaburi ya Kikowani huko Mombasa. Amewaacha mjane na watoto watatu.